Usichoke, Bwana yuko pamoja nawe. Namba 7, Mungu ananiambia yeye ndio anayefanya nuru na giza kwako, anayefanya nuru na giza. Kwa hiyo ukimfuata atakufanyia nuru, usipomfuata atafanya giza. Kwa hiyo wewe mfuate Bwana ili uwe na nuru. Haleluya. Nenda ukasome namba 8 sasa. Mungu anamwambia atakufanyia haki na wokovu. Hiyo milango ameifungua na ameshakupatia kazi na ashakupatia kile ulichokuwa unakitaka. Kwa hiyo Mungu anakupa haki ya hiyo kitu aliyofungua kwenye huo mlango aliofungulia. Ana wokovu wako, umeokoka nao, unatembea nao, unaukumbatia nao, kwa maana Mungu amekupatia haki. Hata shetani akija kusimama na faili lake halitafanya kazi. Mungu amekupa haki. Namba 9, Mungu ameniambia jiungamanishe na Mungu wako. Utakapojiungamanisha na Mungu wako, Mungu wako utamuona kwa kila jambo. Kuwa naye karibu, fanya mahusiano naye ili Mungu uweze kumuona. Haleluya. Namba 11, Mungu ananiambia umuulize mambo yako. Muulize kwa nini, muulize kwa nini nataka hili, nataka hili. Mungu atakujibu. Kuwa naye karibu. Habari zako, mipango yako unayoipanga, mikakati yako, nani unayemwambia? Umwambie siku ya leo, orozesha mipango yako, ongea naye. Mweleze mi nataka nipone, mweleze mi nataka mwaka huu, mwezi huu, wiki hii nataka nifanye hiki, juma ngapi, saa hii nataka nifanye hivi. Uone Mungu atakachokifanya. Namba 12, Mungu anatuambia ya kwamba yeye ndiyo aliyoumba hii dunia. Kwa hiyo wewe usiogope, mwambie yeye, yeye ndo kaumba hii dunia. Usimwambie mtu mwingine, usimwambie, usibabaike na waganga wa kienyeji na watu ambao wanaojifanya wao ndi miungu mingine. Wewe ongea na Mungu ya kwamba mimi, wewe ndio nakujua, umeumba dunia na kila kitu. 13, leo maombi yetu ni hayo. Hatutaomba maombi mengine, sio Baba kwa jina la Yesu nini na nini. Leo ndio hayo maombi. Ananiambia nikuambie, atakufanya uwe na haki. Atakufanya uwe na haki na ataujenga mji wako. Hizi zote ni message ambazo Mungu ameniambia niongee na watoto wake. Anataka tumwabudu yeye, tusimwabudu mtu mwingine. Mwabudu yeye peke yake. Yeye ni Mungu wa wivu. Yeye ni Mungu wa wivu. Kwa hiyo tumwabudu yeye. Ya 15 anatuambia, Mungu ananiambia nikuambie kwamba yeye ni Mungu anayejificha. Akaniambia yeye ni Mungu anayejificha. Kwa hiyo usipomtafuta hawezi kuonekana. Kwa hiyo anatakiwa umtafute. Anataka aone nia yako ndani mwako, kweli unamtaka Mungu. Twende ya 16 ambayo Mungu alioniambia nikwambie, watu wote hawatatahayarika. Watu wote hawata. Mimi Mungu ameniambia nimeyaorozesha, ndio maana ninakuambia watakapomtafuta yeye, si amejificha, lakini ukimtafuta ukampata hutatahayarika. Namba hii 17 akaniambia ya kwamba waambie Israeli wataokolewa. Oribo shandarabasandarabosekeriboshaka likosika ya basandarabasaya liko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  ribo shandarabosekete rabosarabasia rabasaka yabashandarabasika. Asante Bwana kwa ajili ya Waisraeli. Asante Bwana kwa ajili yetu sisi. Asante Bwana, naona umesimama na sisi Bwana, umeongea na sisi ya kwamba utatuokoa. Baba, umeongea juu ya maisha yetu, umeongea juu ya kuokolewa, juu ya kufunguliwa malango. Baba, ninaamini ya kwamba unaenda kufungua mlango wa kila mmoja aliyosimama mbele yetu. Oh, ribosanarabasika. Wako wanaoteseka na magonjwa mbalimbali Kristo, wako wanaoteseka na maisha yao Baba, ongea juu ya maisha yao siku ya leo. Fungua milango yao Jehova, fungua milango yao Jehova Nisi, Jehova Rafa, fungua leo milango yao Yesu. Ribo sanarabashika Oh, ribosekete. Asante Baba, asante Jehova, unaenda kufanya siku ya leo, unaenda kubadilisha maisha yao, unaenda wako wanaoteseka Baba, wako watu wanaoteseka, simama juu yao Baba, wapatie wokovu kama ulivyoniambia, wapatie wokovu kama ulivyonionyesha Yesu. Asante Baba. Asante Jehova, tunahitaji wokovu wako sasa Baba, tunahitaji ukatusimamie watoto wako, tusiwe kama tulivyokuwa Jehova, tuondoke tulikokuwa huku Baba. Baba unaweza, hakuna mwingine tena zaidi yako. Sema, ninasema juu ya watoto wako hawa Baba. Mwangalie huyu mama, mwangalie huyu baba, mwangalie huyu mtoto, mwangalie huyu analia juu ya maisha yake Baba, analia juu ya ndoa yake Baba. Fungua malango hayo yaliyofungwa ya amani, ya upendo, rabosenderebosaya ya umoja Baba. Angalia analia na huduma yake Jehova Mungu uliompatia kufanya kazi na wewe. Asante Masiwa, asante Masiwa. Naenda kusema katika ule mstari wa 19, Mungu anaongea na sisi. Mungu akaniambia nikuambie siku ya leo kwamba safisha habari zake, zisafishe habari zake, zisafishe habari zake. Oh, tuzisafishe habari zake, tuzisafishe habari zake. Yesu, Yesu unaweza. Tufanye yale Mungu ambaye anatutuma kuyafanya, tusimame yale matendo Mungu anataka tuyatende. Asante Yesu, sina zaidi ya kuongea zaidi ulioniambia Yesu. Asante Baba, unaweza, kuna kama wewe Jehova. Atamfanya awe na haki na wokovu, tukitenda haya yote ambayo alotuambia tuyatende. Kupitia hili somo ambayo nimelileta leo, umelielewa au umelifikiriaje au umelielewaje somo hili? Kupitia somo hili Mungu anamchagua mtu ili kufanya kazi yake. Mungu anamfanya mtu awe na nguvu na mamlaka kwa ajili ya wengine. Ndugu yangu, siku ya leo haya niliyokufundisha, jaribu kuishi nayo, kwa maana utamuona Mungu akifanya jambo juu yako. Ungeona wakati Mungu ananionyesha kwamba waambie Israeli waokolewe, ni waokoe, watubu. Lote hii mbingu unavyoiangalia, ukaangalia juu mbinguni, alafu ukaangalia hilo wingu lote lilikuwa ni jekundu, lilikuwa ni jekundu, alafu linatembea na chini makabila tofauti tofauti yanatembea. Yaani nchi, ninaposema makabila, sio kwamba makabila ya Tanzania, ni nchi tofauti tofauti zinatembea. Mungu anasema tutubu, twende tusafishe habari zake, tusiwe tofauti, tunaongea tofauti na Mungu anavyotaka, tunahubiri tofauti na vile Yesu anavyosema. Kwa hiyo anataka tufate. Kanipatia nyaraka nyingi sana za kupita kubandika sehemu nchi tofauti tofauti. Amenipatia nikaiona nchi ya Rwanda, ya Wanyarwanda wanakaa wanaongea wanahubiri kwa lugha zao. Kwa hiyo acha nikushirikishe hili, na mimi limeniweka katika nani ngumu sana, kwa maana najua Yesu ndo anasema na mimi. Kwa hiyo nimeona nikushirikishe na wewe, nitakuambia, nitakutangazia siku ya maombi ya kutubu kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya dunia, sio nchi, sio mkoa, sio wilaya, sio kata, kwa ajili ya dunia nzima. Kwa hiyo inabidi tusimame kwa mataifa mbalimbali.
Haleluya, haleluya. Amen. Asante Bwana kwa ajili ya masomo ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya kufungua malango. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante Bwana Mungu, kweli umefanya katika jina la Yesu Kristo. Nimekuona Bwana ukitenda, nimekuona Bwana ukiongea, nimekuona Bwana ukitusimamia katika jina la Yesu Kristo. Asante e Mungu kwa ajili ya toba ya dunia nzima katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa mzigo ulionipa. Asante Bwana kwa haya ulioniambia niyafanye, nami Bwana nitayafanya kwa kadri jinsi utakavyoniongoza katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen.